예. 오늘 우리가 읽은 성경 말씀에 너희가 그리스도의 것이면 곧 아브라함의 자손이요 약속대로 유업을 얻을지니라 이렇게 말씀하고 있죠.
Maandiko ambayo tumeyasoma leo yanasema, na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
그래서 오늘 말씀의 제목은 아브라함의 축복이 우리가 받을 축복이다.
Kwa ujumbe wa madhabahu leo neno la Mungu unasema baraka za Abrahamu ni baraka ambazo sisi tutapaswa kuzipata na kuzipokea.
아멘. 하나님이 믿음의 조상 아브라함에게 주셨던 축복을 우리에게 주시기를 원한다 이 말입니다.
Maana yake ni nini? Mungu anatamani kutupa sisi zile baraka ambazo alimpa baba wa imani Ibrahimu.
이 축복을 받는 것이 가장 정확한 응답이죠.
Alafu kupokea baraka hizi ni majibu kamilifu kabisa, sivyo?
Bwana asifiwe. 그래서 여러분들이 기도해 주셔서 청소년 전도신학원 3주차까지 잘 마무리했습니다.
Kwa maombi yenu jamani, tumeweza kumaliza vizuri wiki ya tatu ya mafunzo ya Youth Evangelism School mahali hapa.
한국에서 여기까지 오기 정말 멀고 또 돈도 많이 들어가는데 우리 강사님들이 매주 들어오셔서 강의해 주셔서 너무 감사하고요.
Tunamshukuru Mungu sana kwa walimu ambao walifika, ingawa wametoka mbali sana na gharama nauli ni kubwa sana kufika hapa, walifika na kutuhudumia. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao.
또 우리 렘넌트들 한 50명 그리고 우리 사역자들 한 10명이 3주 동안 한 명도 도망 안 가고 끝까지 훈련을 잘 받았어요.
Namshukuru Mungu kwa hata mmoja aliyetoroka wala kukimbia. Wanafunzi na wetu kama 50 na watendakazi walimu kama 10 hivi tulipata mafunzo bila kuondoka kwenda popote.
다른 길이 없습니다, 여러분.
Jamani, hakuna njia nyingine.
이 복음이 각인돼야 돼요.
Lazima injili ipate uchapaji ndani yangu.
그리고 이제 복음이 뿌리를 내리잖아요.
Alafu injili hii ikiweka mizizi,
그럼 모든 게 다 달라집니다.
vitu vingine vyote vinabadilika wakati ule.
그런데 그렇게 안 되던 기도가 되어진다니까요.
Wakati ule maombi ambayo yalikuwa hayawezekaniki yanaanza kuwezekanika.
기도의 참된 누림을 맛보게 된다니까요.
Naenda kuonja ladha ya kweli ya kufurahia maombi wakati ule.
기도하면은 성령의 인도를 받게 되어지죠.
Nikimwomba Mungu naweza kupata uongozi wa Roho Mtakatifu, si ndio?
내가 원하는 인도를 받는 게 성령의 인도를 받는 게 사실 모든 것이죠.
Kiukweli kupata uongozi wa Roho Mtakatifu ni kila kitu kwenye maisha yangu, zaidi ya kuongozwa na mimi ninavyotaka mwenyewe.
그러면 어떻게 됩니까?
Nikifikia hapo nini kinatokea?
하나님이 성령 충만과 함께 힘을 주시는 거예요.
Mungu ananipa nguvu pamoja na ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yangu wakati ule.
우리가 그 힘을 얻어야 되는 거예요.
Sisi tunapaswa kupata nguvu hizo.
그러면은 현장에서 살아계신 그리스도, 나와 함께 하시는 그리스도의 증인이 되는 거예요.
Kwa hiyo mimi ninakuwa shahidi kule shamba la Bwana wa Kristo ambaye yuko pamoja na mimi, ambaye yeye yuko hai.
이렇게 되어지려면은 이제 영적으로 훈련을 받아야 되는 거예요.
Ili niweze kufikia hapo lazima nipate mafunzo ya kiroho.
우리가 받아야 될 축복은 다른 것이 아니라 아브라함에게 주셨던 그 축복이다. 이걸 이번 주에 언약으로 다 붙잡으시기 바랍니다.
Wiki hii tukamate kama agano baraka ambazo sisi tunapaswa kuzipokea sio zingine bali ni zile ambazo alizipokea Abraham.
그리고 우리 모든 성도들과 렘넌트들이 이 말씀을 암송하고 깊이 한번 묵상해 보시기 바랍니다.
Alafu washirika wetu wote, remnant wote, mlikariri neno hili la Mungu na kulitafakari kwa kina wiki hii.
오늘 말씀해 보니까 너희가 그리스도의 것이면,
Neno la Mungu linasema, na kama ninyi ni Wakristo.
너희가 그리스도의 것이면,
Na kama ninyi ni wa Kristo.
이 말이 무슨 말입니까?
Maana yake ni nini maneno haya?
우리의 주인이 그리스도가 되면 같은 말입니다.
Maana yake sana kusema Kristo akiwa Bwana wetu, Bwana wangu.
Bwana asifiwe. 저와 여러분들의 인생의 주인이 누구냐에 따라서 우리의 상태가 다 바뀌어버리는 거예요.
Ina maana sana ni nani Bwana wa maisha yangu na yako, hali za maisha yetu zinabadilika vile.
우리의 눈도 바뀌고요.
Hata macho yetu yanabadilika hivyo.
생각도 바뀌는 거예요.
Hata mawazo yetu yanabadilika hivyo.
어떻게 됩니까?
Nini kinatokea?
그리스도가 주인이 되면은,
Kristo akiwa Bwana wangu.
그리스도가 주인이 안 된 사람은 나 중심이잖아. 나.
Watu ambao Kristo sio Bwana wao wapo kwenye kiini cha mimi, si ndio?
나의 것,
Kitu changu,
나의 성공,
mafanikio yangu.
이걸 위해서 살아간단 말이에요.
Wanaishi kwa ajili ya vitu hivyo.
사실 알고 보면 눈에 보이지 않는 이 사단이 이 사람을 장악하고 있는 거예요.
Kiukweli ukiangalia yuko shetani ambaye niko macho ambaye amemkamata mtu huyu, unakuja kugundua.
이렇게 안 살려고 해도 내 맘대로 안 돼.
Hata kama nikitaka kutoishi hivi mambo hayaendi sawa sana mimi ninavyotaka.
나 중심에서 오직 그리스도.
Nitoke kwenye msingi wa mimi pekee niende kwenye Kristo pekee.
내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혀 죽은 날.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo pale msalabani, nimekufa.
내가 죽었는데 내가 어디 있어?
Mimi kama nimekufa basi niko wapi? Nitakuwa wapi?
Bwana asifiwe. 오직 그리스도께서 사신 것이라.
Kristo pekee yu hai, basi yeye ndiye anayeishi.
나의 것을 찾는 것이 아니라 오직 하나님의 나라.
Na sio kutafuta kitu changu, hapana, ufalme wa Mungu pekee.
너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. 그리하면 이 모든 것을 너희에게 더하여 주시리라.
Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa.
기도가 다 바뀌어버린다니까요.
Maombi yanabadilika wakati ule.
우리 렘넌트들 집에 어려운 일 있어도 걱정하지 마시기 바랍니다.
Remnant, hata kama mna magumu namna gani kwenye nyumba zenu, msiogope hata kidogo.
하나님의 나라가 임하게 될 기도하시기 바랍니다.
Muombeni Mungu ili ufalme wake ushuke kwenye hizo familia zenu.
그 말은 우리 가정을, 가족을 붙잡고 있는 사단의 권세를 예수 이름으로 꺾어버린 거예요.
Maana yake nini? Kuvunja na mamlaka ya giza shetani ambaye amekamata familia yetu kwa jina la Yesu Kristo.
언제 행복합니까?
Wakati gani wewe unakuwa na furaha?
하나님의 나라가 임할 때.
Ufalme wa Mungu unaponijilia mimi.
할렐루야. 그래서 저는 이번에 청소년 신학원 심부름하면서 우리 친구들이 눈빛이 이렇게 행복한 얼굴로 다 바뀌고 믿음 있는 눈빛으로 바뀌니까 너무 행복하더라고.
Kipindi hiki kupitia mafunzo ya youth nimekuwa na furaha sana mara baada ya kuona marafiki macho yao yanabadilika, yanakwenda kuwa kama macho ya watoto wenye imani. Nimepata furaha sana wakati ule nilipoona.
야, 이 렘넌트들이 이렇게 일어나가지고 이제 탄자니아와 아프리카의 Remnant movement가 일어나는 이런 비전을 딱 생각해 볼 때 나는 이 일을 하다가 죽어도 좋겠구나 하는 그런 생각이 들었어요.
Mara baada ya kutafakari na kuona kitu hicho, wa Remnant wainuke namna hiyo wakasababishe harakati ya Remnant Tanzania na Afrika. Napotafakari hayo mambo kutokea kule mbele na kusubiri, na waza hata kama nikifa nafanya hii kazi hamna shida yoyote kabisa.
나의 성공이 아니라 오직 성령 충만.
Sio mafanikio yangu, Roho Mtakatifu pekee.
이미 하나님의 자녀가 되면 성공했어요.
Tayari mimi kuwa mtoto wa Mungu, tayari nimeishafanikiwa hivyo.
이 내 말이 아니고 성경입니다.
Haya sio maneno yangu, ni Biblia hiyo jamani.
하나님의 자녀, 이 말은 과거, 현재, 미래 모든 문제가 다 해결되었다 이 말이에요.
Kuwa mtoto wa Mungu maana yake matatizo yako yote yamesuluhishwa, yaliyopita, ya sasa na ya mbele.
이미 성공했다니까.
Maana yake ni tayari nimekwisha fanikiwa.
오직 성령이 너희에게 임하시면 너희 권능을 받고 땅끝까지 이르러 내 증인이 되리라.
Roho Mtakatifu pekee akiwa ninyi juu yenu, mtapokea nguvu na kuwa mashahidi wangu mpaka mwisho wa nchi.
할렐루야.
그리스도가 주인이 된다는 거예요. 내가 그리스도의 것이 된다는 거예요.
Mimi kuwa Kristo maana yake nini? Kristo kuwa Bwana wangu.
Basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. 너희가 누구냐?
Ninyi ni kina nani?
Uzao wa 아브라함. 우리의 정체성입니다.
Utambulisho wetu huo.
우리가 진짜 그리스도 안에 있잖아요.
Sisi jamani, si tupo ndani ya Kristo?
내 주인이 그리스도잖아요.
Bwana wangu jamani si Kristo?
우리의 정체성이 누구냐?
Utambulisho wetu sisi ni kina nani?
아브라함의 자녀다.
Watoto uzao wa Abraham.
영적으로.
Kiroho.
하나님이 아브라함을 부르실 때 창세기 12장 3절에 보니까 네 씨로 말미암아 열방이 복을 얻게 할 것이다.
Wakati Mungu anamuita Abraham Mwanzo 12:3 anasema kwa uzao wako mataifa yote watabarikiwa.
이 말씀을 성취할 언약의 백성이다. 이 말입니다.
Watu wa kiagano ambao watakwenda kulitimiliza neno hili la Mungu, maana yake ni hiyo.
하나님께서 우리를 반드시 이렇게 세우실 것이에요.
Lazima Mungu atatuimarisha sisi
일곱 망대로.
kwa ngome saba.
이걸 이제 탁 붙잡아야 되는 거예요.
Nikamate kitu hicho.
일곱 망대로 세워져서 일곱 여정을 가는 거예요.
Niimarishe kwa ngome saba, alafu nizifahamu hizi safari saba.
일곱 가이드 포스트를 따라가면 될 수 있도록 하나님께서 우리를 이렇게 세우신다 이 말이에요.
Mungu atupe sisi ili mambo yaweze kwenda kufuata zile mbao za mielekeo saba.
237 5천 종족 모든 열방을 살리기 위해서.
Kwa ajili ya kuokoa mataifa yote 237 na makabila 5,000.
이게 아브라함의 후손이 받을 응답이다 이 말이에요.
Haya ni majibu ya uzao wa Ibrahim kupata baraka hizo.
Kama niye ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahamu na warithi sawasawa na ahadi. Warithi sawa sawa na
Sawa. Ahadi.
ahadi. 붙잡으시기 바랍니다.
Kamateni kitu hicho eh?
우리가 이제 받을 응답이에요.
Majibu ya sisi kwenda kuyapokea hayo.
아브라함에게 하나님께서 이 5가지의 완전한 축복을 주셨지 않습니까?
Jamani, Mungu hakumpa Abraham baraka hizi tano na majibu matano makamilifu?
첫 번째가 언약적인 축복을 주셨습니다.
Baraka ya kwanza Mungu anampa baraka za kiagano.
Bwana Yesu asifiwe. 언약적인 축복.
Baraka za kiagano.
영적 문제가 해결되어지는 이 축복을 이야기하는 거예요.
Haya mambo yanaelezea baraka za matatizo yangu ya kiroho kusuluhishwa.
창세기 3장의 죄와 저주와 사단의 권세를 완전히 이기고 빠져나올 수 있는 창세기 3장의 15절의 언약이 이게 맨 처음 언약이요.
Agano la kwanza kabisa Mwanzo 15, kuondolewa mimi kwenye matatizo ya dhambi, laana na mamlaka ya shetani ya Mwanzo sura ya 3 ni agano la kwanza kabisa hilo.
우리 인간만 영혼이 있어.
Sisi wanadamu peke yake tuna roho
하나님과 함께 살아야 돼요.
ili tuweze kuwa pamoja na Mungu.
하나님을 떠나면은 영적으로 사단에게 잡혀버리는 거예요.
Nikiachana na Mungu kiroho na kamatwa na shetani
죄를 계속 지을 수밖에 없는 죄인이 된다니까.
na kuwa mwenye dhambi ambaye hana budi bali kutenda dhambi bila kukoma.
그럼 거기 저주가 와.
Kule laana zinafuata.
영적 문제 때문에 모든 문제가 다 와.
Kwa sababu matatizo ya kiroho, matatizo mengine yote yanafuata nyuma yake.
그렇잖아요?
Si ndio jamani?
이 창세기 3장 15절의 언약을 놓치니까 사람들이 홍수 심판을 당할 수밖에 없었던 거예요.
Ndio maana mara baada ya kupoteza ile agano la Mwanzo 15, watu walikuwa hawana budi bali kukutwa na adhabu ya gharika.
그런데 하나님이 그때 방주의 언약을 주신 거예요.
Lakini Mungu wakati ule anawapa agano la safina.
놓치니까 어떻게 됩니까?
Walipoteza ile agano tena, nini kikatokea?
사람들이 헛된 성공을 향해서 가고 있잖아요. 그게 바벨탑이잖아요.
Watu wakawa wanaenda kwenye mafanikio ambayo ni bure, ni tupu, wanaenda kujenga mnara wa Babeli.
완전히 멸망인 거죠.
Wakaangamia kabisa.
그때 하나님께서 창세기 12장 1절로 3절에 아브라함을 부른 거예요.
Wakati ule Mungu anamuita Abrahamu, Mwanzo 12:1 mpaka 3.
너는 너의 본토 친척 아비 집을 떠나서 내가 네게 지시할 메시아 올 땅으로 가라.
Toka wewe katika nyumba ya baba yako na jamaa zako uende katika nchi ambayo Masihi atakuja.
내가 너로 큰 민족을 이루고 너를 창대케 하고 복이 되게 하겠다.
Nitakufanya kuwa taifa hodari na kuu, na nitakufanya wewe ubarikiwe, uwe baraka.
할렐루야. 이 언약 놓치니까 이스라엘 백성 노예 돼버린 거예요. 노예.
Lakini mara baada ya kupoteza ile agano tena, wana wa Israeli wanakuwa watumwa.
처녀가 잉태하여 아들을 그 이름을 임마누엘이라.
Bikira atachukua mimba, atamzaa mwana, atamwita jina lake Imanueli.
나라를 뺏겨버렸어.
Nchi ilikuwa imechukuliwa.
사람들이 나를 누구라고 너희는 나를 누구라고 하냐.
Watu hunena mimi ni nani na ninyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 뭔 말입니까 여러분?
Maana yake ni nini maneno haya jamani?
우리에게 오는 모든 문제가, 드러난 문제가 영적인 문제 때문에 오게 됐다 이 말이요.
Matatizo yote ambayo yanatujia sisi na ambayo tunaona yanatokea, sababu yake ni matatizo ya kiroho.
이 영적 문제가 해결되지 않으면은 모든 문제 다 오는 거예요.
Matatizo haya ya kiroho yasiposuluhishwa, matatizo mengine yote yatakuja, yatatokea.
모든 사단의 권세와 저주를 완전히 꺾고 여기서 빠져나오는 언약을 주셨다 이 말이에요.
Alitupa agano la kuja mamlaka yote shetani na kutoka kwenye hii laana.
언약적 축복.
Baraka za kiagano.
할렐루야. 근원적 축복을 받았다.
Alipokea baraka za kiasili.
아브라함을 통해서, 아브라함의 자손을 통해서 모든 사람이 생명을 얻게 되는 이 근원적 축복을 받은 거예요.
Alipokea baraka za kiasili kupitia yeye na uzao wake, watu wote kupata uzima.
여기 킬리만자로에서 아프리카 전체를 살리는 이 생명의 movement가 있는
Lazima harakati za uzima zitokee hapa Kilimanjaro kuiokoa Afrika yote namna hiyo.
대표적인 축복을 받게 되어지는 거죠.
Wanaweza wakaweza kupokea baraka za kiwakilishi.
지금 복음이 섞여가지고 희미해가지고 사람들이 복음 못 듣고 지금 다 죽어가고 있어.
Sasa hivi injili imefifia, imechanganywa, watu wanakufa kwa sababu hiyo huko.
우리 집에 왜 이런 문제가 왔는지, 우리 지역에 왜 이런 일이 일어난지도 모르고 지금 답을 못 찾고 지금 방황하고 있다니까.
Watu wanatangatanga kukosa majibu, kwa nini kwenye eneo letu na kwenye familia yetu matatizo kama haya yametokea, hawajui.
복음이 없어 지금.
Injili imepotea sasa hivi.
그러니까 교회가 위기를 만난 거예요, 이게.
Ndio maana kanisa limekutwa na hatari.
교회가 위기를 만났다니까.
Kanisa limekutana na hatari.
지금 미국이나 유럽에는 문 닫는 교회가 너무너무 많아요.
Sasa hivi Ulaya na Marekani makanisa ambayo yamefunga milango ni mengi sana.
그러면서 현장이 다 죽어가고 있다니까.
Kwa namna hiyo shamba la Bwana linaenda likifa.
이걸 알면 대표적인 축복을 받을 수밖에 없어.
Ukijua hicho utakuwa huna budi bali kupokea baraka wakilishi tu.
이 복음을 회복해야 되겠구나.
Kwa sababu gani? Lazima urejeshe hiyo injili siku moja. Ndio maana lazima niliokoe kanisa.
교회를 살려야 되겠구나. 더 나아가서 현장을 살려야 되겠구나.
Zaidi ya hapo niende kuliokoa shamba la Bwana.
생각만 해도 대표적인 축복을 받는다니까.
Hata nikiwaza tu kichwani, nikifikiri tu nitapata baraka wakilishi kwa kufikiri tu.
그리고 기념비적인
Baraka za kikumbukumbu.
렘넌트들에게 기념이 될 수 있는 인도를 받아야 됩니다.
Lazima remnant wetu wapate uongozi ambao kwa huo watapata baraka za kikumbukumbu.
요슈아 요단강을 건너고 거기서 기념비를 세웠잖아요.
Mara baada ya kuvuka mto Jordani, Joshua anaweka eneo la kumbukumbu pale,
우리 후대들이 무슨 일이 일어난지 다 알 수 있도록.
ili vizazi vyetu vinavyokuja, jambo lote linapotokea waweze kukumbuka na kujua ili jambo lilitokea.
Bwana asifiwe.
Zisizozuilika.
Kigumu sana.
아무도 막을 수가 없어, 이거.
Yeyote hawezi kuzuia hizo.
왜?
Kwa nini?
하나님이 하시기 때문에.
Mungu anafanya yeye, ndio maana.
언약 딱 붙잡고 여러분
Ninyi kwa mkamata tu agano ninyi, msiende sehemu nyingine.
다른 데로 가지 마. 언약 속으로 들어와.
Ingieni ndani ya agano.
Bwana Yesu asifiwe. 하나님 말씀으로 나를 편집해야 됩니다.
Lazima nijifanyie uhariri mimi kwa neno la Mungu.
나의 복음, 나의 기도, 나의 전도, 이걸 편집해야 됩니다.
Injili yangu, maombi yangu, uinjilisti wangu, nifanye editing, uhariri wa hayo maeneo.
렘넌트 7명이 다 이게 된 거예요, 이게.
Remnant wote saba walikuwa na hiyo hali, kitu hicho.
이게 이거라. 그러면은 설계가 돼.
Kwa namna hiyo naweza kufanya planning.
Bwana asifiwe. 그러면서 디자인이 되는 거예요, 이게.
Mambo yanakwenda kudesigniwa mara baada ya hapo. Designing inatokea.
요렇게 우리 인생을 만들어 가야 된다 말이에요.
Tunapaswa kwenda tukiyatengeneza maisha yetu namna hiyo.